Mashabiki wao na wadau wa kabumbu kwelikweli baada ya kushusha vifaa viwili kwa mpigo. Na mzungumzia winga huyu ambaye pia ni mshambuliaji Jesus Moloko, lakini pia wenyewe wanasema Yesu. Lakini pia beki wa kulia Shaban Juma. Tumsikilize kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa kuhusiana na utambulisho ambao hii leo wameufanya.
Lakini akianza na kuhusu kuondoka kwa Tuisila Kisinda.
Naam.
Yeah, kwanza niseme kwamba nina furaha kubwa sana of course, baada ya kumruhusu mchezaji wetu kipenzi cha watu Tuisila Kisinda kuondoka, watu wakawa wanajiuliza nani atakuwa mbadala wake, kwa sababu haya mambo yanafanywa kiutaalamu na kwa umakini wa hali ya juu. Basi nichukue fursa hiyo kumkaribisha ambaye atakuwa ndio mbadala wa Tuisila Kisinda kwa jina la maarufu, jina lake halisi akiitwa Jesus au Jezi. Sisi tunapenda kumuita Yesu. Nachukua fursa hiyo kumkaribisha. Jezi amekula kandarasi ya miaka 2, kwa hiyo atakuwa mwananchi kwa miaka 2 kwa maana ya msimu huu unaokuja na msimu mwingine. Na nichukue pia fursa hii kuambia mashabiki kwamba hii ndio namna biashara mpira inavyofanyika, kwamba ulikuwa unaenda kumaliza mkataba wa Tuisila, lakini umefanya biashara ambayo imekupa mchezaji mwingine ambaye ni mzuri zaidi au ni mzuri pia kwa viwango vile vile, lakini kwa muda mrefu zaidi. Kwa ni kama vile tume extend mkataba wa Tuisila bila kuwa na extra cost, na lakini sisi tumefaidika. Chukue fursa hii sasa kutangazia umma wa Tanzania na washabiki wote wa mpira kwamba mchezaji Juma Shaban amewasili nchini, ameshafika kwenye klabu yake. Of course alisaini mkandarasi yake, mkataba wake muda kidogo, lakini muda sasa umefika, wamekuja, ameungana na timu yake, kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya safari ya kwenda kwenye pre-season, na ndio rasmi, ishakuwa rasmi kwamba ni mwananchi na tutakuwa nayo kwa misimu miwili ijayo. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru kwa sababu tunapoona mambo yanafanyika mbele, basi ujue huko nyuma ya pazia kuna watu wameumia sana, wamefanya kazi kubwa sana. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru GSM kwa kuwezesha hili jambo kufanyika. Sio rahisi kuwapata wachezaji hawa, ni wachezaji wakubwa Afrika, wanafahamika, timu nyingi zingependa kuwa nazo. Kumpata Juma Shaban tumepitia beto kubwa na timu nyingi. Pia nichukue fursa hii kumshukuru Engineer Hersi kwa uwezo wake wa kushawishi, wa kunegotiate. Tunakumbuka hapa pia Ucho alituambia kwamba sababu kubwa iliyomfanya kuja Tanzania ni wakati mwingine si fedha tu, ni ile skills za kuweza kunegotiate. Kwa ni the same imetokea kwa wachezaji hawa. Kwa hiyo
Haya, asante sana Haji Mfikirwa, kaimu katibu mkuu wa Young Africans, mara baada ya kupata nafasi ya kutoa utambulisho kwanza, akianza na kuondoka kwa Tuisila Kisinda na mrithi wake ambaye ni Moloko, lakini pia Shaban Juma au Juma Shaban ambaye tayari walishamsajili, lakini sasa imekuwa ni rasmi, wamemtambulisha siku hii ya leo.
Ndio. Ya, tuwasikie wenyewe wachezaji wanasemaje. Tumsikie hapo Shabani Juma, yeye anasemaje baada ya kusajiliwa na Yanga?
Maana siku zote mtu ukisajiliwa lazima unatoa na ahadi.
Lazima utoe neno kweli kweli. Ndio.
Abike omoni ndeni na ekipe ya Yanga po ekipe na besoin ya kozwa coupe mpona kolongola basusi oyo eleki ba année oyo ya katikati ya ekipe ezwi coupe te, omoni ndeni?
Ouais, nasepeli mingi koya na Yanga. Mpo na nga d'abord eza plaisir ya koya na grand club lokola Yanga. Naye na Yanga mpona mema Yanga likolo, azwa vraiment coupe, titre yango nde eza important.
Anasema kwamba akafurahi sana kusajiliwa Yanga kwa sababu Yanga ni timu kubwa sana Afrika, na yeye anapambana kwa ajili ya timu yake mpya na anatarajiwa kubeba makombe ndani ya Yanga, ndio itakuwa furaha yake.
Haya ni furaha ya Juma Shaban kuona kwamba Young Africans inabeba makombe. Ahadi hiyo, mchezaji amefika na ametoa ahadi.
Ya.
Tusikie pia kutoka kwa Moloko.
Ya.
Winga huyu naye pia anasemaje?
Bon, eloko eleki travail eza te, eloko eleki travail eza te. Nayebi ndenge abetaka, tobetani deya na V Club na Rangers, touta ekole moko. Ezaka travail na confiance oyo bakopesa nga na nde na ye na Yanga awa, nakosepelisa bango puisque tosila baza baka na confiance.
Anasema kwamba Tuisila ni rafiki yake, anamfahamu vizuri, amecheza naye toka timu inaitwa Rangers Kinshasa huko, na yeye ni mchezaji atapambana tena sana na mashabiki wa muamini na makocha, watu wote wamwamini, atatufurahisha kuliko Tuisila Kisinda, maana atafanya makubwa kuliko. Abike wafanatika Yanga balingike tuzo wa coupe.
Haya, mambo hayo, watu wa Kongo na lugha yao, lakini tumempata mtu ambaye ametafsiri hapa.
Ya tu.
Furaha hiyo ya Moloko, na ukumbuke tu ni kwamba alikuwa karibu na Tuisila, kwa hiyo amekuja pia kumrithi nafasi yake.
Sasa kabla wachambuzi wetu hapa hawajaweka neno, hebu tupe kionjo kidogo Mwanaidi hapo.
Haya bana, naona Job undani bwana.
Naam.
Haya, Job ndo hivyo tayari. Young Africans wameshafanya ya kwao, wamewatambulisha, lakini nilikuwa naona maoni yamekuwa ni mengi sana. Kongo, wachezaji wa Kongo wamekuwa wengi na huenda tukaona ligi ambayo ina Wakongo wengi.
Yeah.
Tukianzia hapa kwa ubora wa wachezaji wenyewe, tuanzie na Juma Shaban ambaye pia tulipata nafasi ya kumzungumza, lakini ametambulishwa rasmi. Sasa ni muda mwafaka wa kumzungumza, japokuwa wachezaji wote wametokea AS Vita.
Nadhani kama Yanga itafanya vizuri msimu ujao tutakuwa tunairifaa Yanga na Wolves.
Ndio.
Wachezaji wa Kireno walivyotoa Wolves na kuifanya Wolves ikafanya vizuri kwenye Premier League, na ndivyo ambavyo watu watakuwa wanazungumza kuhusiana na wachezaji wa Kikongo. Of course tunaelewa namna gani ambavyo Kongo ametuzidi sisi katika swala la soka, hilo liko wazi, halina ubishani.
Yeah. Yeah.
Nadhani kitu ambacho Yanga amekiangalia ni unafuu wa soko kwa sasa Kongo. Mpira umekuwa pesa kidogo imeteteleka Kongo. Unaangalia TP Mazembe, unaangalia AS Vita, wachezaji wamekuwa wanaondoka sana, na hivyo ndio vilabu vikubwa. Kwa hiyo nadhani Yanga ameangalia yani ile thamani, kushuka kwa thamani Kongo, kwa wameitumia hiyo loophole kuchukua wachezaji wazuri, kwa sababu wachezaji wote waliochukuliwa ambao ukiachana kwamba tu swala la utaifa wao, kila mmoja hawezi kuargue juu ya ubora wao.
Sure.
Ya, ubora wao ndio kitu ambacho watu hawezi kuargue, isipokuwa kwamba kwa nini wote wengi wanatoka taifa moja. It happens, na hiyo ndo ilikuwa nadhani Azam pia wana wachezaji kutoka Zambia ambao wamechukua sasa hivi.
Ndio.
Hapo nyuma kidogo ilikuwa Zimbabwe, lakini kuna wakati ambayo Yanga wao nao walitawaliwa na Wakenya. Kuna wakati soka letu lilikuwa lina Wakenya wengi katika nafasi hizo. Kwa hiyo ime happen safari hii imekuwa ni Kongo zaidi. Lakini mimi naamini kwamba kwenye ubora wao wachezaji waliokuja bila kuangalia utaifa wanaenda kuimprove kikosi cha Yanga katika maeneo ambayo wameenda kufika. Sioni kama kuna fullback bora Tanzania sasa kwenye ligi kuu msimu unaofuata kama Shaban Juma. Sioni hicho kitu. Ukizungumzia miongoni mwa midfielders bora msimu uliopita, huwezi kuacha kumtaja Mukoko Tonombe.
Yeah.
Mawinga Tuisila Kisinda huwezi kuacha kumtaja. Then sasa hivi tutakuwa nafikiria Heritier Makambo, kila mmoja anajua wakati ule amekuja alifanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi watu watakuwa wanaangalia expectations zao kwa Fiston Mayele, Jesus Moloko ambaye bado watu hawajajua ataleta kitu gani au ataofa kitu gani. Kwa mimi nimechagua kuangalia upande wa ubora na kitu ambacho atakiongeza zaidi kwenye club kuliko kuangalia kwa nini taifa moja. Lakini sababu kubwa itakuwa ni kuanguka kwa uchumi katika soka la Kongo ndo kumepelekea Yanga kuchukua hiyo opportunity kwa kutumia opportunity kuchukua wachezaji wengi kutoka Kongo.
Haya, kwa upande wa Anwar, tujaribu kutazama takwimu japo kwa uchache tu za hawa wachezaji, naamini tutapata.